Ondokeni ndani ya hifadhi. Tii sheria kwa kutoingia ndani ya hifadhi na serikali haitakubugudhi. Usipotii sheria, serikali itachukua hatua. Huu ni utawala wa kisheria, na ndiyo maana pamoja na kwamba mmevunja sheria, tunawaelekeza hivi: itakapofika tarehe 18 mwezi wa 11 asiwepo mtu hapa ndani ya hifadhi, aondoke. Hifadhi hii ya Mto Igombe ina Mto Igombe unaotegemewa. Mto Igombe pamoja na vijito vyake vikiunganishwa na ile mbuga vinachuja maji kupeleka kwenye Mto Malagalasi ambao unapeleka ziwa Tanganyika. Lakini Mto Igombe huu ndio unaopeleka maji katika mji wa Tabora, maji ya bwawa la Igombe. Wananchi wa Tabora wanakunywa maji kutokea huku. Leo tumeshuhudia kwa mara ya pili vijito vya Mto Igombe na mto wenyewe unakauka, na wakaushaji wa mto huu ni nyie, ndio mnaotaka watu kule Tabora wakose maji ya kunywa, nyie mliokaa hapa. Leo tumegundua ndani ya hifadhi hii kuna ng'ombe zaidi ya 4,000, zaidi ya 4,000. Mmeleta ng'ombe huku kwenye hifadhi, wanaharibu mazingira, wanaharibu ikolojia ya mto, na hatimaye Mto Igombe unakauka. Katika hifadhi hii ni mapito ya wanyama. Kuna upande wanyama wanapita, unakwenda mpaka hifadhi ya Kigosi. Ndani ya hifadhi hii tumepika wale njiani, tumekutana na ndege wazuri kabisa. Ndege wale wanafaa kwa utalii na thamani yake ndege mmoja sio pungufu ya dola 80. Nataka niwaambie, hili ni eneo la utalii. Hili ni eneo la hifadhi ya msitu wa Igombe, hifadhi ya mto Igombe. Na kwa maana hiyo, kwa nia njema kabisa, nimekuja kuwaambia hampaswi kuishi ndani ya hifadhi hii. Ndani ya Mwanduti ni eneo halali ambalo lina mipaka halali ya serikali na linatambulika kisheria, na mwenyekiti na serikali iko pale na mna madiwani wenu. Nje ni eneo la hifadhi. Tanzania ni kubwa na unaweza ukaishi mahali popote ili mradi uvunje sheria, lakini ukiishi ndani ya hifadhi unavunja sheria ya nchi hii. Tumekuta ng'ombe wengi. Inawezekana ng'ombe hawa tuliowakuta wengine sio wenu. Wapigieni simu, waambieni waje kutoa ng'ombe wao. Mtu yoyote mwenye ng'ombe anisikie kwenye hifadhi ya Mto Igombe aje kuchukua ng'ombe wake.